Subscribe Mwananchi Digital. The Weekend Fever, light is on. Michapo ya burudani kutoka Mwananchi Digital. Taarifa zote kubwa kutoka kiwanda cha burudani. Light is on. Hey, mambo vipi Tanzania? Mambo vipi mtu wangu? Happy Saturday. Leo Juni 20, 2020. By the way, kupitia Mwananchi Digital tunakusogezea matukio makubwa yaliyojiri, na hii ni kutoka kiwanda cha burudani Tanzania. This is the Weekend Fever. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Straight ya kwanza leo inatoka kwa Vanessa Mdee. Hope utakuwa ushasikia sikia kuhusu kinachoendelea kutoka kwake na alichokiposti mtandaoni. Okay, na hii ni kutoka One on One with Vanessa, podcast ambayo inatembea sana mtandaoni kama masaa 5 hivi na dakika 30 zilizopita, na alikuwa akijaribu tu kujibu maswali ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimuuliza mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake. By the way, kurahisisha tu ni kwamba Vanessa Mdee amefunguka na kusema kuwa wakati wote yeye amekuwa akiishi maisha yenye depression kali sana pamoja na wasiwasi, na hivyo kumpelekea awe mlevi kupindukia bwana. Nini tatizo lililomkumba na kuamua kufunguka yote haya?
I had the perfect coating, but inside I was dying. I became a robot, and I have no desire to be a robot anymore. I have no desire to not breathe anymore. I have no desire to not be happy anymore. Because that's what I was. I was unhappy. I had moments of, oh, we're enjoying this. I had moments of, this is fun. I had moments of, this is a beautiful day. But more than ever, I had moments of anxiety. I had moments of depression. I had moments of, I don't know what to do next because this pressure is unnatural for a human being. And what comes after that? This may come as a shock to many because I hid it so well. But I was depressed, an alcoholic. I became a person of horrible choices, and I couldn't recognize myself anymore.
Okay, tuachane na comments za waja, maana washatabiri mambo mengi sana. Tusubiri ukweli na tutaupata hapa hapa The Weekend Fever, lakini tu kukufahamisha ili kuendelea kupunguza punguza ule umbea ama chochote ambacho kinatembea kwenye hisia za watu ni kwamba Rotimi bado yupo na bado wapo hapo sana. Na katika hii podcast amemention kwamba ni moja kati ya watu ambao wamemtia moyo sana na ni rock kwenye maisha yake hasa kipindi hiki. Okay, hiyo ni ya kwanza. Straight ya pili leo inatoka kwa mchekeshaji wa Bongo Emmanuel Mathias, ama anafahamika kama MC Pilipili, MC wa taifa anajiita mwenyewe hivyo. Sasa na mke wake anayefahamika kama Philomena Tadei wamebahatika kupata mtoto wa kike. Hii imethibitishwa na MC Pilipili mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika shukrani zake kubwa tatu. Nami nataka nikupitishe kwenye hizo shukrani ambazo MC mwenyewe ameziandika. Shukrani ya kwanza anasema kwa Mungu Mwenyezi, asante sana kwa zawadi hii ya mtoto. Wengi wametamani hawajapata. Naomba kila anayesoma ujumbe huu na kuangalia picha hii, na yeye kama hana mtoto na ana hamu ya mtoto, basi Mungu ampatie katika jina la Yesu. Lakini shukrani yake ya pili inasema kwa mke wake, amemtagi hapa, anasema Quit Mena, katika maisha yangu wewe umenifungulia ukurasa mwingine na kufanya niyaone mapenzi na maisha katika upande mwingine kabisa, nitazidi kukupenda. Hiyo ni kwake. Lakini pia shukrani ya tatu ni kwa wapenzi wake na mashabiki wake, anasema walionitakia heri na washukuru sana sana kila mmoja popote alipo, bila kuwasahau sana wana Swaswa na wote waliopo kijiji cha Kigwe wilayani Bahi mkoani Dodoma. Huyu sio tu ni mtoto wangu, ila ni mwananchi mwenzangu, mgogo mwenzangu, lakini pia mtoto wenu. Tusherekee pamoja, tumkaribishe duniani. Akamtagi pale Elfina Matias ambaye ndo jina la mtoto. Sasa umenipata vizuri. Straight ya tatu leo kuhusu wingi wa lawama za wimbo mpya wa Nay wa Mitego. Wimbo unafahamika kama Mungu Yuko Wapi. Umeona eh?
Kama kawaida yake kafunguka mengi sana kwenye wimbo na design kama lawama nyingi zimeenda upande wa Mungu. Kati ya mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma hii ni pamoja na anayewapa hela watu fulani fulani ni Mungu gani? Mbona dadangu ameokoka ila anakufa maskini, wakati wenzake wadangaji unawapa hela kwa nini? Umeona bwana, wengi wamemind sana, hasa mama mzazi wa Nay wa Mitego, na amefunguka kuchukizwa hasa na hizi aina za nyimbo ambazo mwanaye amekuwa akiziimba. Anyway, mimi nataka nikupeleke straight kwenye post ya Roma Mkatoliki. Nini maoni yake kuhusu wimbo wa Nay ambao unafahamika kama Mungu Yuko Wapi? Sasa Roma ameandika na kusema kwamba acha uboya we. Amemtagi kaandika Nay True Boys TZ, unamkwaza na kumuumiza madha, umemkosea sana. Ameongea kwa uchungu na hisia kali sana. Mimi binafsi nimemsikiliza kwa makini na ameniumiza sana kama mzazi. Yani nimemuwaza madha ghafla. Kwanza unachoimba unamkosea Mungu, lakini pili Mungu wa duniani ambaye ni mzazi, yani mama, naye unamkosea pia. Nikushauri tu, kama hadi leo bado hujaenda kumuona, nenda haraka ukamuone na umuombe msamaha. Vitu vingine mnajitafutia laana bure kabisa. Si uimbe zako tu nyimbo za kumsifia Mungu kama wenzio kina Roma Mkatoliki, kama Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega. Kumbe yuko Mungu mkombozi wa kukufuta machozi pale unapolia mama. Kuna wazazi wanateseka sana sana na sanaa za watoto wao, lakini ubaya ni kwamba sanaa nayo haina mipaka. Mpira upo kwenu mashabiki. Mwana Nay True Boys kazingua au yuko sawa? Akatuacha hivyo. So na mimi naomba nikuache hivyo hivyo. Nimekamilisha na The Weekend Fever leo. Next time ni Jumamosi ijayo. Shout out kwako unayefuatilia kupitia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.